Lengo letu kubwa katika uchaguzi huu ni kufanyika bila kutumia bomu hata moja. Sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Arusha, na maelekezo ambayo tayari tumeshapewa na Afande Inspector Jenerali wa Polisi ni kuhakikisha katika mkoa wetu, katika wilaya zote, tarafa zote, kata zote, vitongoji vyote, uchaguzi unafanyika bila kutumia hata bomu moja. Lakini hata hivyo, naomba hili niseme kwa msisitizo, iwapo wananchi, iwapo wagombea, iwapo wapiga kura katika mkoa wetu watatuita au watatuchokoza, hatutasita kuwachukulia hatua. Kwa lugha ambayo mimi nimezoea nasema, wakituita sebuleni tutaenda, wakituita jikoni tutaenda, wakituita chumbani tutaenda bila kusita. Hii maana yake ni nini? Iwapo watakuwa na utii wa sheria bila shuruti, hakika watafurahia uchaguzi huo na watafurahia zoezi hilo muhimu katika nchi yetu. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anatii sheria bila shuruti, anatii sheria zote na utaratibu wote unaofanyika.
Japokuwa tunakwenda kwenye uchaguzi, basi zile kazi nyingine sio kwamba zinakwenda likizo. Lazima watu wafahamu kwamba tutafanya kazi ya uchaguzi, lakini bado pia tutaendelea na majukumu mengine ya kukamata madawa ya kulevya, hilo jukumu lazima litaendelea. Kupambana na ujambazi wa aina yoyote, jukumu litaendelea. Kupambana na vibaka, wawe wadogo wawe wakubwa, hilo jukumu litaendelea. Kupambana na watu wanaonyanyasa wenzao kijinsia, lakini na mtu wa aina yoyote ambaye anaonekana kuhatarisha amani. Kwa hiyo wasione kwamba sasa hivi mnafanya semina maalum ya kujipanga kusimamia uchaguzi, wakadhani kwamba majukumu mengine yatakwenda likizo. Majukumu hayo yatakwenda sambamba na uchaguzi wetu mkuu wa mwaka 2020.